Walimu walikuwa wanatuimbisha, asiyependa shule ni mjinga kabisa. Barua ikija atatembeza nini kutwa. Akirudi madrasa anaambiwa Mtume Muhammad licha ya kuwa tunasema ni profesa maprofesa, alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Kesho yake akienda shuleni anaambiwa asiyependa shule ni mjinga kabisa. Barua ikija atembeza nini kutwa. Kitu gani kinakuja katika akili yake? Mtume alikuwa anatembeza barua zake kutwa kwa watu wamsomee, kwa sababu alikuwa ni mjinga kabisa. Na wewe unamwambia hii bwana haina swarafu ndani yake, ni mjinga na ni mjinga kabisa. Yaani kama leo imetokea tuna maprofesa wale ambao walizaliwa katika kizazi kile cha, sio kizazi cha wanaita Gen Z. Kuna generation Y, kuna generation X, kuna generation Z. Sasa nyuma ya Y palikuwa kuna generation zipi? Kuna watu walisoma kipindi kile walikuwa ni maprofesa. Leo unaweza kumpelekea kompyuta, hata uwezo wa kushika mouse hana, lakini profesa. Kutokuwa na uwezo wa kushika mouse kunamuondolea sifa ya kuwa yeye ni profesa? Nakuulizeni. Hapana. Kwa hiyo hii hoja ni hoja nyepesi sana. Ni kweli Mtume alikuwa hajui kusoma na kuandika, no problem. What made him to be literate? Kitu gani kilimfanya asijue kusoma na kuandika? Kwa mfano, kama hoja itakuwa ni kweli, kwa sababu palikuwa kuna hoja ya pili ambayo inakuja. Kwa nini? Moja ya muujiza mkubwa uliotamalaki katika ulimwengu huu tokea dunia kuumbwa ni uwepo wa Qur'an. Huu muujiza Mtume atauprove vipi kama si wa kwake? Ingetokea hoja Mtume anajua kusoma na kuandika, ingekuwa hoja ya pili kwamba Mtume atakuwa aliandika maelezo ni ya kwake. Rahisi. Kwa swala la kujua kusoma na kuandika it's not hoja. Kwa nini? Tuna maprofesa ambao licha ya kuwa ni maprofesa wana doctorate, lakini kwa miaka ambao wamesoma wao kompyuta hazikuwepo. Ukija wewe na kadigrii kako na kadiploma kako na kacertificate kako ukasema huyu si profesa kwa sababu hajui kusoma na kuandika kwa kutumia kompyuta, wewe uko wrong, kwa sababu kigezo ambacho unakitumia ni kigezo kimoja ambacho hakishikiki. Wakati huo unazungumza kompyuta, kuna technology zimezaliwa kwa sasa wanaita nanotechnology, zinakuja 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 kila siku, na wewe mwisho wa siku atakuja kukudisqualify, kwa maana wewe pia sio msomi. Atakayebaki salama ni nani? Mitaala ni sehemu ambayo kama haikutazamwa kwa jicho pevu yaweza kuwa ni tatizo kwetu katika maisha yetu. Kwa nini? Wanacholishwa watoto na wanachoaminishwa na kile ambacho wanakuja kukiona kwetu kama walimu mubalighina na kukifanyia kazi kupitia maswali, hakuna relevance, uhusiano unakuwa haupo.